Na karibu mtazamaji wa KidaniStars katika magazeti ya leo April 12 mwaka 2018, tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti kutoka hapa nchini Tanzania. Na tunaanza na gazeti la Amani limeandika, wakati mipango ya ndoa ikiendelea, bi harusi AAga dunia, simulizi ya kifo chake inashangaza, inauma sana, mwanaume alitaka kumwoa aibua utata mkubwa. Habari inasomeka katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Amani. Habari nyingine inasomeka baada ya kuitwa uhamiaji isho raia, Kakobe anasema niko tayari kufa. Habari inasomeka hivyo pia katika gazeti hili la Amani. Geuza upande wa pili, gazeti la Amani limeandika operation ya Makonda, alizana mchina paparazi waacha gumzo, familia ya Shehe Yahaya yagombea maiti, airport pachimbika, polisi waingilia kati. Habari inasomeka hivyo katika gazeti la Amani. Habari nyingine inasema Aunt Ezekiel inatosha kumlilia Kanumba. Habari inasomeka hivyo pia katika gazeti hili la Amani. Tuliache gazeti la Amani tugeukie kunako gazeti la Mwananchi leo limeandika ripoti ya CAG yawaweka kona mawaziri watano. Ni baada ya ukaguzi kuanika makusanyo pungufu, misamaha ya ushuru wa mafuta na mkataba wa TBC. Habari inasomeka hivyo pia. Wote wajipanga kutoa majibu kwa pamoja leo kwa kuzungumza na waandishi wa habari bungeni. Habari inasomeka katika kurasa 4 katika gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inasomeka maswali 10 kampeni ya Makonda, wanawake waliotelekezwa. Habari inasomeka hivyo pia katika gazeti hili. Magufuli asema bila uimara wa Kikwete asingekuwa rais. Habari ipo katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Ukilipata gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa pili utaisoma habari imeandikwa hakimu ageuka mbogo bilionea IPTL kutotibiwa. Habari inasomeka hivyo pia katika gazeti hili. Ujenzi wa barabara mpya za DART kuanza Disemba, TAMISEMI imesema. Kampuni 30 za Kifaransa zafuata fursa za sekta binafsi. Habari inasomeka katika ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi. Naam, na sasa tugeukia kunako Mwananchi michezo limeandika Lwandamina atokea mlango aliyoingilia. Habari inasomeka hivyo katika gazeti la Mwananchi michezo. Singida ya ibana Yanga, Simba leo. Habari pia inasomeka hivyo katika gazeti hili la Mwananchi michezo. Gazeti la Nipashe limeandika Lowassa agoma kupimwa DNA. Habari ipo katika ukurasa wa mbele. Makonda kukatia bima afya ya watoto 10,000 bure. Habari ipo katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Mmiliki kampuni mbili za mabasi ajiua risasi. Habari inasomeka hivyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti la Nipashe. Magufuli ashukuru Kikwete kumbeba uraisi, ukurasa 27. Habari hii utakuwa unaisoma. Na tugeuza katika upande wa michezo katika gazeti la Nipashe limeandika Yanga yaanza kuteleza bara, Singida yashika taifa, Simba sasa pointi 5 zaidi. Habari inasomeka hivyo, lakini Simba ukitia mguu tu unaachia 3. Habari inasomeka katika gazeti la Nipashe michezo. Salaha Firmino wavunja rekodi ya mabao Liva. Habari ipo pia katika gazeti hili la Nipashe michezo. Na tugeukia kunako gazeti la Mtanzania limeandika JPM anasema Kikwete ameimarisha demokrasia, asema alisimamia mageuzi ya uchumi, afya na miundombinu, ahidi kutoongeza hata dakika muda wake wa urais utakapokwisha. Habari ipo katika ukurasa 4 katika gazeti la Mtanzania. Waziri Ummy ataka faraha. Habari ipo katika ukurasa 3 katika gazeti la Mtanzania. Ripoti ya CAG yazidi kuanika madudu. Habari ipo pia katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Tugeukia kunako gazeti la Mtanzania michezo limeandika Yanga yaiachia Simba iamue, ni ubingwa wa ligi kuu bara, yalazimishwa sare na Singida United. Nsajigwa asema upweke wa Lwandamina umewaathiri. Habari inasomeka hivyo pia katika gazeti la Mtanzania michezo. Simba amsha amsha mzigoni kwa Mbeya City. Habari inasomeka hivyo katika gazeti la Mtanzania michezo. Amber Rose amtetea Khloe Kardashian katika ukurasa. Habari tutakuwa tunaisoma katika gazeti la Mtanzania michezo. Naam, gazeti la Tanzania Daima leo limeandika CAG afichua ukweli mchungu, abaini madudu ya kutisha kwenye halmashauri. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Habari nyingine inasomeka hapa ni JPM, bila Kikwete nisingekuwa rais. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Makonda aonywa, kituo cha haki na sheria yadai anajitafutia umaarufu, waziri atoa ushauri. Habari ipo katika ukurasa wa 4.
Profesa Jailo ateuliwa mwenyekiti NBAA, habari inasomeka hivyo pia. Lakini mahakama ya ng'aka agizo lake kupuuzwa, habari ipo katika ukurasa wa 3. Maaskofu wachungaji msiogope kuteswa, katika ukurasa wa 6 katika gazeti la Tanzania Daima. Na sasa tugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika Yanga yasogeza taji Msimbazi, habari inasomeka hivyo. Lakini Simba mwendo mdundo leo, habari pia inasomeka hivyo katika gazeti la Tanzania Daima. Diamond afichua siri ya cheni yake katika ukurasa 21, habari hii utakuwa unaisoma. Lakini wengine kuwafuata kina Malinzi, habari katika ukurasa 23 gazeti hili la Tanzania Daima. Naam, na sasa tugeukia kunako magazeti ya michezo pekee, na tunaanza na gazeti la Mwanaspoti limeandika Mfaransa ibana Yanga kila kona, habari ipo katika ukurasa wa pili. Lakini Lwandamina kung'oka na kigogo ataja sababu 6 za kusepa, mabosi Yanga wajifungia, habari inasomeka hivyo pia. Weka pesa unase, kuna picha ya Salah hapa, habari inasomeka hivyo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Tugeukie kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika mshangao Messi Barca Guardiola taabani, habari inasomeka hivyo pia. Lakini katika tetesi za mastaa majuu limeandika Masho agomea mkataba Trafford, ataka kuondoka, habari pia ipo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa limeandika wakitoka wakatambike, habari inasomeka hivyo. Lakini Simba kuhamishia mauaji Taifa Leo, Mbeya City waingiwa na mchecheto, habari inasomeka katika gazeti la Bingwa. Habari nyingine ni Lwandamina aishuhudia Zesco ikishinda 1-0 akiwa jukwaani, habari inasomeka hivyo pia. Lakini Prejim aipa sharti Yanga, aiongoza Singida United kwa bania wanajangwani, adaiwa kumwaga wino Azam FC leo. Ndailagije atoweka benchi mbao, Yanga yahusishwa, habari katika ukurasa wa pili gazeti hili utakuwa unaisoma. Mwacheni Pogba afanye yake, habari inasomeka hivyo pia. Lakini tugeukie katika gazeti hili la Bingwa katika upande wa michezo kimataifa limeandika tupambane, Hazard yawapa neno nyota wenzake Chelsea, Roma, Alisson haendi Liver, habari ipo katika ukurasa wa 9 gazeti hili la Bingwa. Mashar kuondoka zake Man United, habari inasomeka hivyo pia. Lakini umesikia hii ya shabiki na Ozil, ukilipata gazeti la Bingwa basi utaisoma habari hiyo. Na mtazamaji wa KidaniStars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama leo katika kurasa za mbele zilizoandikwa katika magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka usiache kusubscribe kwenye channel hii hapa ya KidaniStars, lakini kama umesubscribe basi usisahau kubonyeza kikengele karibu na neno subscribe ili upate notification kwa kila habari mpya ambayo inakuwa imeingia katika channel hii hapa ya KidaniStars. Nikutakie asubuhi njema.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.